Rayvanny na Zuchu walikuwa mmoja kati ya wasanii wenye bahati wenye walichaguliwa kuweza kuperform kwenye CHAN 2024, na kwenye hiyo performance after show, naona baadaye management yao ilikuja kuweza kucomplain kuhusu sauti pamoja na system ambazo ziliweza kuwekwa pale kwamba hazikuwa kwenye level ya international, okay? Especially Zuchu baada ya kuperform pale Kenya, sauti yake haikuwa inasikika, ni wimbo tu ilikuwa inasikika, so hakuwa na uwezo kucontrol the crowd, so walikuja pale na kuweza kufanya complain. So tunamjua Zuchu pamoja na Rayvanny na wasanii wengine kama Eddy Kenzo kutoka Uganda pamoja na Savara kutoka Kenya walikuwa one of the artist ambao walichaguliwa kuweza kuperform kwenye CHAN Award. So Rayvanny ndiye alikuwa msanii ambaye aliweza kuperform wa kwanza kwa the opening ya CHAN, na Zuchu pamoja na Savara na Eddy Kenzo walikuwa wasanii ambao walichaguliwa kuweza kufunga pale kwenye hiyo awards, okay? So Zuchu na wasanii wengine ambao waliweza kuperform waliweza kucomplain kwa hiyo changamoto ambao waliweza kupata, especially ya sauti na ya pili kushindwa kucontrol mashabiki. So mpaka sasa hivi wameweza kufile complaint wakisema next time CHAN ijaribu iweke level ya sauti iende international, kwa sababu walisema hiyo level ambayo ilikuwa ni level ya kawaida ambayo sio wasanii wa international kama wao walifaa kuperform kwenye nini jukwaa kama hiyo. So what do you think about complaint ya wasanii hawa, especially Zuchu venye alicomplain wa Kenya wakijaribu kuimba national anthem akiperform, pamoja na yeye microphone yake kutofikia watu, in short angeweza kuwa control, na anasema kwamba kama angepatiwa microphone ambayo iko na sauti nzuri, kuna uwezekano angeweza kufanya mashabiki ambao walikuwa wanaimba national anthem waweze ku concentrate kwake na waweze kumsikiza yeye. So what do you think about that? Unaweza tuachie kwenye uwanja wa comment section. Till the next time, Jack Blue Africa toka Hema Moja TZ. Bless.